Ukitaka ufanye jambo upate full supporters, nenda katafute ulimwengu ambao sio huu alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ninachotaka kukunasi kwamba usiogope watu kukushambulia, kukusema, wala usiogope kukosolewa. Angalia unachokifanya, utizame vizuri unapotembea katika kile ambacho unakitekeleza, kwani mwacha kusemwa na kushambuliwa hawezi kuwafanyia watu wake jambo, na wala hatofika katika kile kinachokusudiwa. Maneno haya hayawezi kukuua na wala hayatokuwa sumu kwako ukafa kwa sababu ya kukusema sana au kukulaumu. Sayyidina Musa alayhi salam, katika athari zilizopita aliwahi kuomba kwa Allah, akamwambia: ya Rabb, kuffa alsinata nnasa anni, kuffa alsinata nnasi anni, ebu wafunge midomo hawa watu wamekithiri kunisema. Anaomba msaada kwa Allah. Musa ni nani? Musa ni katika ulul azmi al-khamsa, wale mitume wakubwa watano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita ulul azm, minka wa min Nuh Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Yani Mtume Muhammad, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, wanaitwaje? Ulul azmi min ar-rusul. Mambo yao ni makubwa, maazimio yao ni makubwa, na vyeo vyao ni vikubwa. Innal adhaima kufuha al-udhamau, na mambo makubwa kiboko yake ni wale wakubwa vile vile. Kwa hiyo hawa walikuwa ni ulul azmi min ar-rusul, miongoni mwao Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alisema, ya Rab, zuia hizi ndimi za watu na midomo yao kunisema, kunitukana. Inaonyesha hata Musa hakuokoka na kusemwa na kutukana, na ni nabii min ulil azmi al-khamsa. Sikiliza jawabu kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Sasa, ya Musa, lam attakhidh dhalika li nafsi. Ya Musa, ana lam attakhidh dhalika li nafsi. Musa, hilo unalolitaka wewe, mimi mwenyewe sikujifanyia. Mimi Mungu, mimi Allah, hicho unachokitaka wewe kwamba nizibe midomo ya watu wasikutukane, wasiseme, mimi mwenyewe sikulifanya kwa watu. Yaani Allah anasema hata mimi mwenyewe wananitukana. Allah anasema hata mimi mwenyewe wanafanyaje? Wananitukana, wananishambulia, wananikosoa. Sasa kama mimi Allah niloumba wananikosoa, wananitukana, we Musa nini? Musa, ana lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi sikulichukua hilo kwa nafsi yangu. Ana akhluquhu, mimi nawaumba, wa arzuquhu, na mimi ndo ni wenye kuruzuku. Wa hum yasubunani wa yashtumunani, na wao kucha kutwa wananitukana na wananikebehi na wananilaumu na wananishambulia, na mimi ndo muumbaji wao na mimi ndo mwenye kuwaruzuku. Yasubunani wa yashtumunani wa ana akhluquhum wa arzuquhum. Hadith sahihi inasemaje kuhusu habari hiyo hiyo inayozungumzwa hapa? Allah anasema yasubuni ibnu adam wa yashtumuni, mwanadamu ananitusi, ananitukana. Wama yanbaghi lahu dhalika, na haikupaswa kabisa kwa mwanadamu kunitusi na kunitukana. Ma huwa sabu ibni adam ala dhalika, nini matusi yake? Innahu yasubbu dahr, mwanadamu hukaa akatukana siku, mchana, wakati. Hizo siku, mchana, nyakati, ana dahr. Allah anasema mimi ndo mwenyewe, mimi ndo ulimwengu, kwa sababu nimeuumba mimi. Usiku na mchana nauleta mimi. Nani anayeleta usiku? Nani anayeleta mchana?
Yote hayo nayafanya mimi. Kwa hiyo mwanadamu anaposimama akasema siku hizi mbaya sana, huwa anamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndo alozileta. Amma sabbuhu fa innahu yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr biyadi al-layli wan-nahar, biyadi al-layli wan-nahar, mimi ndo mwenye usiku na mchana, ndo mimi mwenyewe. Washatmuhu, na kunitukana kwake, innahu yaqulu, mwanadamu ananiambia ittakhadha Allahu sahibatan wa walada, Mwenyezi Mungu amejichukulia mke na Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wa ana alladhi lam attakhidh sahibatan wala walada, na mimi ni yule ambaye wala mke sina wala mtoto sina. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Angalia matusi yao wanadamu. Ana lam attakhidh sahibatan wala walada, Allah sio mimi sina mke wala sina mtoto. Lakini mwanadamu ananiambia nina mke nina mtoto, na wengine sema mpaka watoto wa kike. Malaikatu banatullah, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo yanasemwa na wanadamu. Sasa Musa, mimi muumba wao natukanwa hivyo, nani atakayesalimika? Nani atakayeokoka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora zaidi, lakini naye hakusalimika na lawama, hakusalimika na hujum na haja na shab na sabi au shatmi au shatim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi wakati mashambulizi yakielekezwa kwake na lawama na matusi?